Vipi bro?
Bwana poa sana.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Hongera.
Shukran sana.
Hauonekani alafu sura fulani ya kipole lakini kazi yake ni nzito sana.
Ya, kwa sababu muda mwingi pia producers tunashinda sana studio, kwa hiyo vigumu sana hata watu kutuona.
Hongera pia kwa tuzo, tumeona Uhuru ame appreciate kitu ambacho unakifanya. Ni producer ambaye kujulikana kwenye game ni kama mwaka mmoja miaka miwili tu, lakini pia kazi imekuwa kubwa sana. Umeproduce ngoma za NANDY, umeproduce ngoma za beat imeenda mpaka Kenya ile. Kwanza kitu ambacho kimefanya beat yako ifike Kenya. Alipenda nini yule msanii?
Umesema?
Beat yako imefanyiwa kazi na msanii wa Kenya, lakini pia ni beat ambayo imefanyiwa kazi na wasanii wa Bongo wawili, vionjo vinaendana. Iliongelewa sana hiyo issue. Ni nini ambayo siri iliyofanya beat tatu, mi wasanii watatu, beat moja?
Ah, okay, yani ni kwa sababu tu ni beat fulani ambayo ina match na kila msanii, kwa sababu ni chords pia ambazo hazijafanyika sana kwenye beat. Ni beat ambayo ina chord ambayo haijafanyika sana, ni beat pia ambayo inafiti mtu wa kurap, inafiti mtu wa kuimba. Nadhani ndio maana imetokea pia wamefanya watu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, baadhi ya watu pia ambao hawajafahamika bado kibongo bongo, South Africa, Nigeria, ambao wametumia beat, lakini yote ni siri, kwa sababu siri yake kubwa ni kwamba ni beat ambayo inaendana na kila msanii. Rapper ana fit kwenye beat, msanii wa kuimba pia ana fit kwenye beat.
Producer mgeni lakini kafanya kazi na masuperstar wakubwa sana. Siri ya mafanikio katika hilo swala ni nini?
Nadhani kujituma, kukesha sana studio. Mungu pia anaona juhudi za mtu binafsi. Kwa hiyo nadhani kwa sababu nimekesha sana studio, nimekuwa ni mtu wa kufanya kazi nyingi, na si kwamba safari yangu ndo imefika mwisho, nimefika nilipokuwa napataka, hapana. Kwamba tunaendelea kupambana mpaka siku tutakapofikia kwenye malengo ambayo sisi wengine tumeyapanga.
Okay. Tumeona umefanya kazi na mastaa wakubwa. Changamoto ya kufanya kazi na mastaa wakubwa kama producer ambaye ni mgeni kwenye game ipi? Umefanya kazi na kina NANDY, msanii wa Kenya, ile beat pia imetembea kwa Shetta, Jux pamoja na Mr Blue. Changamoto yake ipoje?
Changamoto hakuna sana sana, kwa sababu pia ni wasanii wazoefu kwenye game, wasanii wazoefu studio. Kwa hiyo changamoto zao ni ndogo ndogo sana, hakuna changamoto at all, kwa sababu pia ni wasanii ambao wanakuwa wako serious kwenye kazi yao, kwa sababu ni kazi ambayo tayari ishawapa kipato, ishawapa maisha. Kwa hiyo changamoto kunakuwa hakuna, ni wasanii ambao wako serious sana kwenye kazi yao.
Ulijisikiaje baada ya Shetta kuja studio na kusikiliza beat na kuitaka wakati imeshafanyiwa kazi?
Najisikia vizuri, ni kama historia fulani ambayo ilitokeaga kwenye beat ya Dr. Dre, ile beat ya Still, mpaka leo hakuna rap ambaye haifahamu ile beat. Kwa hiyo mimi nilijisikia vizuri kwa sababu nilikuwa naona kama ni historia ambayo itajirudia tena kwa mara nyingine.
Okay, shukrani sana producer Kimambo, lakini pia hongera kwa tuzo ambayo watu wanatakiwa waione ya best upcoming producer Kimambo. Tunajua kazi yake of course. Hongera sana bro.
Shukran bro.
Poa poa.